Masanja Television, we do gospel.
Haya, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana. Mimi naitwa Nico Makasi. Nikukaribishe sana siku ya leo. Mimi naenda mtaani na naenda kuongea na mtu mmoja baada ya mwingine. Taarifa hizi wamezipokeaje? Kumbuka pia tupo kwenye kipindi kigumu kabisa cha corona, na rais wetu ameamua kuruhusu form 6 na wanafunzi wa vyuo vikuu kurudi mashuleni tarehe 1 mwezi wa 6. Je, wazazi, wanafunzi, tumezipokeaje taarifa hizi? Mimi naenda mtaani. Karibu sana sana. Nyuma ya kamera anaitwa Halfan kutokea Madibila, Tanzania, Mbeya.
Naitwa Yuda Mbuzu, nimetokea Madibila, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Kiukweli mimi nimefurahi kwa sababu wanafunzi walikuwa wanaharibika sana toka walivyo shule zilivyofunga na mpaka saizi watoto wa kike wanaharibika. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kama Magufuli ameliona hilo, shule zimefunguliwa. Mimi nashukuru kiukweli, waendelee kusoma maana walikuwa wanaendelea kuharibika.
Walikuwa wanaharibika kivipi sasa?
Hususan watoto wa kike. Watoto wa kike kiukweli ulinzi ulikuwa ni mgumu sana, na hata saizi wakirudi shule bado kuna asilimia fulani wameshapunguza asilimia za masomo, na hususan kwenye mimba bado wengi tu wameharibika. Yeah. Kwa hiyo hicho mimi nashukuru sana Magufuli amekiona, mimi nampongeza.
Mimi naona Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli yupo sahihi kwa sababu watoto kushinda mtaani wanakosa haki zao za msingi, cha kwanza hicho. Cha pili, kama maambukizi ya korona bado yapo, ina maana hata wakiwa mtaani bado watapata maambukizi tu. Cha tatu ni hivi, form 6 na watoto wanafunzi wa vyuo ni watu wazima, wanajitambua, wana uwezo kukidhi vigezo kwamba vaa maski, atavaa maski. Bwana mnawe mikono, watanawa mikono. Kaeni mbali wa mita 3, basi watafuata vigezo na masharti. Lakini sio mtoto wa primary, ila wa vyuo ni watu wazima. Kwa hiyo naona mheshimiwa ipo sahihi. Kwa wanaume ambao wenye akili mbovu wapo na wenye akili timamu kama mimi, kama mzazi, siwezi kumsimamisha mwanafunzi nikasema nampenda, kwa sababu hata mimi na watoto wa kike au na mtoto mmoja wa kike huyo huyo akiwa mkubwa, basi yale ninayofanya mimi basi na mwanangu atafanyiwa hayo hayo. Kwa hiyo kama mwanaume mwenye akili timamu siwezi kufanya mambo hayo, ila isipokuwa wapo wanaofanya mambo kama hayo, na ndio maana kuna athari kubwa wanapata wanafunzi hasa hususan wa kike, na ndio maana wanapata mimba wanafunzi wengi wa kike, kwa sababu wapo mtaani wanazurura tu.
Sawa, ila hujatuambia unaitwa nani jina?
Chesco Chuvila.
Haya, huyu ni Chesco Chuvila kutokea Madibila, lakini pia pembeni nipo na mheshimiwa.
Yaani amemaliza huyo.
Amefanyaje?
Ashamaliza huyo jamaa.
Amemaliza kitu gani?
Ashamaliza mazungumzo kila kitu. Kwa hiyo siwezi nikarudia aliyoongea mwenzangu
Basi waambie unaitwa nani?
Jacobo Joseph.
Wape hata salamu.
Yaani mambo vipi?
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa hiki kilichozungumzwa na Mheshimiwa Rais, na cha pili tuendelee kuwaombea watoto wetu ili ndoto zao zitimie, kwa sababu walishapoteza network ya kutokuwa shuleni. Tayari kuna vitu ambavyo vimeshakuwa viko tofauti.
Jina unaitwa nani jina?
Jina naitwa George Ngailo.
Na una watoto pia wako mashuleni, wako mavioni labda au form 6?
Ndio wapo shuleni, ndio.
Sawa, lakini pia pembeni niko na brother hapa, labda una kipi cha kuchangia na nafikiri utakuwa umenisikia vizuri. Jina unaitwa nani?
Mimi ndo Nasibu Mekere Ngwenga.
Okay, wewe una kipi cha kuzungumza?
Naunga mkono kwa bro hapo.
Unaunga mkono amesemaje?
Alivyosema ndio hivyo hivyo. Sikumbuki amesemaje. Lakini mimi namuunga mkono tu.
Unamwamini mpaka ukumbuke alichokisema?
Mimi naitwa Hamisi Yusufu Ginga. Mimi taarifa za Mheshimiwa Rais naziunga mkono, watoto mashule yafunguliwe ili waendelee kusoma, ila tuzidi kumwomba Mungu korona ipungue kwa kweli, itoweke kabisa, yani kwa imani za dini watu waendelee kufanya maombi. Watoto kwa kweli ina maana wamekaa kwa muda mrefu kwa sababu taaluma pale wamezidi kuzipoteza. Kwa hiyo tunaomba tu mashule yafunguliwe, watoto waende mashuleni waendelee kusoma kwa kweli.
Naitwa Enita Julius Kilaa.
Wewe umezipokeaje taarifa hizi za kutoka kwa rais?
Kwa kweli mimi najisikia furaha tu watoto warudi shuleni.
Kwa nini umejisikia furaha watoto kurudi shuleni?
Kwa sababu hata wakiendelea kubaki haitasaidia. Kwa sababu rais alisharuhusu kama watu wafanye kazi. Sasa kama watu wafanye kazi hata vyuoni basi watu warudi tu mashuleni. Kwa hiyo tutakuwa naishi nao vizuri.
Fujo fujo za hapa na pale nini na nini?
Fujo ni za kawaida.
Sasa unavyomlea mtoto nyumbani, lazima fujo fujo lazima ziwepo.
Mimi nilikuwa naomba watoto walioko kijijini warudi tu shuleni. Bora hata wakubwa wangebakia waende watoto wadogo.
Kwa nini wakubwa wabakie waende watoto wadogo?
Wale kwa sababu wameshapata elimu ya kutosha. Sasa watoto wadogo mitaani wanazidi kuharibika. Kama kuna la 7, la 6, la 4, bado tunapata shida
Labda haitaleta shida kwenye kuambukizana ugonjwa wa corona labda kwa hawa watoto wadogo.
kwa huku vijijini, kwa sababu hata watalii hawapo. Hatuna ile mchangamko suma watoto ni wengi, hamna.
Unaitwa nani jina?
Naitwa Neema Yusto Giliva.
Haya, huyu ni Neema. Wacha nimalize na mamangu mwingine pembeni hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Wewe labda una kipi cha kuizungumzia taarifa ya leo tulioipokea kutoka kwa rais wetu?
Mimi kwa ujumla nimefurahi. Wanafunzi warudi shuleni wote.
Imekufurahisha sana, yani kitu gani kimekufurahisha sana sana mpaka warudi wanafunzi mashuleni wote?
Wanachelewa masomo kwa ujumla, wanafunzi darasa la 7, form 4, darasa la 4, mitihani watashindwa kufanya.
Sasa walioruhusiwa kurudi tarehe 1 ni form 6 pamoja na wavyuoni. Hawa shule ya msingi bado.
Tunamuomba Mungu corona ipite ili wote waende shuleni.
Unaitwa nani jina?
Elizabeth Gaspar Mbila.
Mimi kwa jina naitwa Halid Ibrahim Mbonaga, mkazi wa Mahango Madibira. Mimi nasema kwa sababu rais yeye ameshalitambua kwamba hili neno sasa hivi na huu ugonjwa umekuwa kama ni ugonjwa wa kawaida. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono kwamba wanafunzi waendelee na masomo kuliko kukaa tu nyumbani, haiwezi kutusaidia. Kwa sababu mbona malazi mengi yapo, lakini watu wanasoma na kufanya nini? Ndio. Mitaani kwa kweli vijana wanapokuwa mitaani wanapoteza dira, wanapoteza mwelekeo. Sasa kwa sababu wanarudi mashuleni kule ndio kwenye maono zaidi. Kwa sababu leo ukisema wakae huku wanaweza kashawishika wengine, ukaweza kuona wasirudie kwenda shuleni, wakaachana na mambo kwa sababu maisha home life better than education. Sasa kitu hicho inakuwa sio kitu kizuri. Mimi nasema waende watu wanafunzi shuleni.
Mimi bwana naitwa Bwana Kasimu Mbaya, mkazi wa kijiji cha Chalisuka. Kwa kweli rais toka siku ya kwanza alivyotangaza kana kwamba bwana, mimi baada ya siku kadhaa hata kama Ijumaa haitafika inaweza nikafungua vyuo wakaenda wanafunzi shuleni. Mimi nilipokea kwa furaha kubwa kana kwamba rais anatujali wananchi wake na watoto wetu au wadogo zetu au kaka vijana wenzetu, sawa, nao watakuwa wamefurahi, maana kwamba inafika mahala walikuwa wanashinda mitaani wakiwa na changamoto kama zifuatazo. Hatima yake walikuwa hawaelewi ili gonjwa la corona litaisha lini. Sasa kama amefungua, sisi tunamshukuru rais wetu kwa upendo wa wananchi wake. Hapana, mitaani kwa kweli baada ya kutangaza tahadhari ya corona na kudai kwamba tuwe tunanawa mikono mara kadhaa kadhaa, sawa, ni usafi ambao kana kwamba hata mimi nimeupenda. Sawa, ule usafi umetufanya watu tuwe wasafi daima, na sio kwa kijijini au kwa mjini au kwa Tanzania, kwa dunia nzima watu tumekuwa wasafi.
Naitwa Riziki.
Unaitwa?
Riziki, Riziki.
Liziki, Liziki. Bwana Liziki, unaizungumzaje issue ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli siku ya leo kuruhusu wanafunzi kurudi mashuleni form 6 pamoja na wanafunzi wa mavyuoni?
Kwa mimi naona amefanya vizuri sana. Kwa sababu gani? Watu wanakaa mitaani humo wanafanya vitu ambavyo yani havitakiwi. Unajua akikaa mitaani muda mrefu, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu anavipoteza ambavyo alikuwa na idea navyo. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi naona rais amefanya vizuri. Unaona hakuna kitu alichokosea.
Kwa majina naitwa Anset Mgimbila. Nashukuru sana rais wetu kwa kweli kwa ushupavu alionao. Kwanza tuseme rais huyu tumempata kutoka kwa Mungu. Kwa taarifa ambazo amezitoa zimetupa kwa kweli faraja kubwa sana. Manake nako kukaa sana vijana wanapoteza ile idea yao wakiwa mitaani bila shughuli ya kitabu. Kwa kweli namshukuru, nampongeza sana, na endelee kuwa jasiri na Mungu amtangulie katika magumu yote yanayomkuta. Lakini niseme kwamba pamoja na timbwili zilizopo, lakini walikuwa wanajitahidi sana kujitambua nini wanakifanya, hususan kwa eneo letu hili la Chalisuka na maeneo mengine ambayo nimetembelea tembelea, wamejitambua. Huwezi ukakutana nao wakizurura ovyo na nini, walikuwa wanajua nini kimebaki mbele ya safari yao. Asante sana, nawaambia wasibweteke wakaona hili gonjwa kama limeisha, hili gonjwa bado lipo, waendelee kujikinga, wafate taratibu zote wanazoambiwa na madaktari.
Naitwa Justin Kisinga. Tumezipokea vizuri kwamba atuokolee watoto wetu waende shule ili wasipate mimba, kwa sababu saizi hali mbaya hii, mtoto anapata mimba.
Brother, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Unajikinga na corona?
Sana tunajikinga na corona.
Mbona hujavaa mask?
Unajua
Au umeshajifunikiza?
walisema corona inakuja na inakuwa kama roho hivi, umeona? Inakuja kama roho afu na hisia. Kwa hiyo ukiwa una hisia na vile vidudu vya uhai wa corona, kwa hiyo nafikiri hautopata. Walisema corona inakuja na inakuwa kama roho hivi, umeona? Inakuja kama roho afu na hisia. Kwa hiyo ukiwa una hisia na vile vidudu vya uhai wa corona, kwa hiyo nafikiri hautopata. Mimi nashukuru kwa kuona kwamba rais mwenyewe ambaye anasimamia usalama wa wananchi anatamka, anasema kwamba wanafunzi warudi shuleni. Nafikiri hata uendelezaji wa corona na wenyewe utakuwa unaisha, kwa sababu maana corona imesimamisha wanafunzi toka muda mrefu. Sasa mimi nilikuwa na swali nitaka niulize. Ni kweli amethibitisha na yeye corona imeisha?
Unaniuliza mimi au tunawauliza wananchi ambao wanatutazama sasa hivi? Corona of course inapungua, sio imeisha, inapungua. Na ikiendelea kupungua hivi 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 kwa mazungumzo yake, hata wanafunzi wengine ambao form 1 mpaka form, I mean kutoka shule za msingi mpaka form 5 watarudi pia mashuleni. Sasa kwa hao wanafunzi ambao wanarudi shuleni, wewe unawaambia nini kuzidi kujikinga na corona?
Mimi nasema tu wafuate utaratibu kadi wanavyosema, na wao wenyewe wasiwe na imani kwamba corona wataipata. Waishi kama walivyokuwa wanaishi mwanzo, tunaishi vizuri tu bila kupatwa na corona. Corona imekuja, basi atakayepatikana apelekwe karantini, afate utaratibu, lakini tuishi tu kama zamani kwamba hayo magonjwa yapo, ila hatutaki yatupate, tujizidi kujikinga.
Jina unaitwa nani jina?
Naitwa Moses.
Naitwa Charles Kanuda, ni mkazi wa hapa Chalisuka. Uamuzi wa rais kwamba wanafunzi waendelee na masomo si jambo la ajabu, ila tuchukue tahadhari. Wataalamu wanavyoshauri tuchukue tahadhari, watu waendelee na masomo, kwa sababu hata wakikaa napo bado elimu itarudi nyuma na nini, waendelee na shule. Tumejitahidi, tunaishi nao kadri tulivyokuwa tunawalea. Tahadhari mbalimbali. Kuna wengine walikuwa wamekaa mabwenini. Kwa hiyo ni kazi ambayo kwa kweli tulikuwa tumeipokea kutoka kwa walimu. Tumejitahidi,
Lakini sisi wananchi huku bado tunazidi kujikinga na corona kweli?
tunachukua tahadhari, usafi, ushauri wa wataalamu kila siku wanasema, hata kwenye vyombo vya habari tunaangalia, kweli tunajitahidi.
Nashukuru sana.
Asante.
Masanja Television, we do gospel.